Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Kwa jina naitwa Yusta Boniface, natokea Kimara, ni mtoto wa kiroho wa madhabahu hii kwa baba yetu Prophet Sanga. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa neema na kibali cha kunipa kuwa salama mpaka sasa hivi na kusimama mbele yenu. Napenda kumshukuru Mungu kwa mengi alionitendea, lakini la kwanza ni kunipa kibali cha kufika katika madhabahu hii. Kwa sababu nimepita katika madhabahu nyingi na tunajua Mungu anapokuita mara nyingi hata ukisoma katika Biblia anakuambia acha hiki, acha hiki, acha hiki. Lakini nilikuta katika lile teso nililokuwa nalo na ndio katika madhabahu niliyopita lilikuwa hilo. Kwa hiyo nikajikuta siwezi kutoka, siwezi kufanya lolote na kwa nibaki pale pale. Lakini namshukuru Mungu nilifika mahali hapa, ndivyo profesi ya kwanza nilitoka kwa babangu wa kiroho, aliniambia Mungu amesema ukae kwenye njia yake, uache, yani akaniambia vitu vingi ambavyo natakiwa niviache, ambavyo huko vilikuwa ni kifungo kwangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa sababu yani ilifika mahali nilishakata tamaa, nikawa natamani hata nisiende naenda kanisani, niwe nakaa tu nyumbani. Lakini kuna rafiki yangu ambaye niletaga hapa, ilifika kipindi hata nikija kusali hapa, nafika kipindi narudi kule, kwa hiyo nakuta nabaki bebe. Lakini siku hiyo roho ikasita kabisa kwenda kokote, nikafika hapa na namshukuru mpaka sasa niko mahali hapa. Mara nyingi nilikuwa nimepitia changamoto za mahusiano, kama wale wenyeji wanajua tangu nimefika hapa profesi yangu ni hiyo tu. Prophet aliniambia kuna watu wengi wanakuja kwako wakitaka kukuoa lakini sio watu sahihi, muulize Mungu kwa habari ya mume wako. Aliniambia shetani amekusudia kukuangamiza kupitia zinaa, kushiriki tendo la ndoa, kwa hiyo kuwa makini. Kwa hiyo nikakuta mara nyingi nikawa napita katika, lakini nashukuru kwa neno la Prophet amezidi kunilinda, na hata wiki ile miezi iliyopita wengi tuliona kitotokea mahali hapa, kweli nilipata ni mchumba, nikiamini kwamba ni mchumba, lakini ashukuriwe Mungu, kumbe yaliokuwa ndani yake ni mengi ambao si mapenzi ya Mungu kwangu. Lakini namshukuru Mungu, babangu wa kiroho aliliona hilo na akaniita na akalisitisha, mpaka sasa niko salama, namshukuru Mungu.
Kanisa tumpigie Yesu makofi. Asante Yesu Kristo. Ndiyo dada.
Pia lingine namshukuru Mungu kwa sababu nina miaka karibu, yani tangu niseme nipate akili zangu timamu, mimi huwaga nasumbuliwaga na mafua ambayo hayakauki puani kwangu. Iwe jua iwe mvua, yani naweza nikakaa hapo naona sina mafua, lakini nikitoka tu pale ni mafua. Kwa hiyo ilinilazimu muda wote natembea na leso sio chini ya 3. Lakini nashukuru Mungu nilipata kibali cha kwenda shamba Kibaha. Siku hiyo kuna eneo la Pia Mountain tulikuwa tunasafisha. Nilikuwa nimeenda kule shambani nikasikia pua zangu zinauma, yani kama nilihisi damu zinataka kutoka. Lakini sikuelewa. Baadaye sasa tulivyorudi nyumbani nilitoka ni mafua, yani yalitoka mengi, na tangu siku hiyo mpaka sasa hivi sijawahi kutoka mafua kwenye pua zangu.
Kanisa tumshangilie Bwana Yesu. Ndiyo.
Amen. Kwa hiyo namshukuru kwa sababu haikuwa kitu cha rahisi kwangu. Yani ni siku zote mimi nina mafua kokote ninakoenda, lakini sasa hivi ni mzima kabisa.
Pigie Yesu makofi. Asante Bwana Yesu. Kuna vijana kama wewe wamepita kwenye changamoto za mahusiano, na yamkini bado wengine wako kwenye hizo changamoto, na wewe kupitia baba yetu akiwa Nabii Sanga, kwa maonyo aliyokupa umeweza kuvuka. Unasema nini kuwashauri wenzako mahali hapa? Karibu.
Asante. Napenda kuwashauri na hasa mabinti, kwa sababu mabinti ndio tunawindwa sana. Umepata neema kufika mahali hapa. Yaani kwanza nimshukuru Mungu maana umefika mahali salama. Na cha kwanza yani upewe sikio la kutii. Kile prophet anakuambia usione kama ni mtu amekwambia, bali nijua sauti ya Mungu kwenye maisha yako ya kukutoa katika kifungo na kupeleka sehemu sahihi. Kwa hiyo ni issue ya kulitii hiyo sauti na kuifuatilia na kuzidi kuomba Mungu akayatimize yale ulioambiwa.
Kanisa tumshangilie Bwana Yesu. Mungu akubariki sana Yusta. Tunaamini safari ya Yesu aliyoianzisha kwenye maisha yako anakwenda kuikamilisha kwa ushindi katika maisha yako. Kwa kuwa umetii maagizo ya Mungu kupitia mtumishi wake, tunaamini ushindi mkubwa na utukufu uko mbele yako unakusubiria.
Amen.
Kanisa tumshangilie Bwana Yesu aliye hai.
Amen.
Asante Yesu Kristo aliye hai.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.